Ghafla bomu lilirushwa na lilivyoanguka tu watoto wakaanguka chini. Ghafla bomu likajifungua na kuweza kujifyatua. Wakashangaa watoto wakiwa wanaelea. Mara akawa anaingia kakake. Ile kakake kuingia tu naye akajikuta akiwa anaelea pamoja na dada yake. Ila juu tunaonyeshwa kulikuwa kuna maalien ambao walishuka kwa furaha kwa kuwa waliweza kuwadhibiti wale watoto. Ila kitu ambacho alikuwa hajajua, maalien walikuwa wanataka wapite kwenye mlango. Yule mtoto akaamua kujitupa pembeni na kuchukua fire extinguisher ili msaidie kuelea akiwa juu angani. Basi ikamfanikisha na kwenda kwenye mlango moja kwa moja akaurudishia mlango. Alien akawa anashangaa, ghafla dogo akatoa fire extinguisher akaanza kuwapulizia. Akapulizia we ili waishie nguvu, ghafla fire extinguisher ikawa imeisha. Na maalien walifurahi sana kwa kuwa fire extinguisher ikuwa zuru na kuwa wameshamaliza. Wakaanza kupanda juu ili waweze kufungua mlango. Ghafla yule mtoto akaenda akaliokota bomu na kumrushia kakake pale pale akalipasua. Ile kulipasua tu nguvu yote ya uvutano ikaisha, wote wakaanguka chini. Wakaanza kuwashambulia maalien. Maalien wakaanza kukimbia kwa spidi wakiogopa kushambuliwa.